Ulianzishwa tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2021 na kusajiliwa tarehe 14 mwezi wa 12 2021 katika halmashauri ya Rungwe. Umoja huu umeasisiwa na kuhamasishwa sana na mdau wetu na mnunuzi mkuu wa maziwa katika wilaya ya Rungwe, ndugu Asas Diary, na ameendelea kuwa mlezi wetu na mfadhili wetu mkubwa katika asasi hii. Ndugu mgeni rasmi, sababu kubwa ya kuanzisha umoja huu ni kumwaminisha mwanamke kwamba anaweza kumiliki mifugo yake na kuisimamia mwenyewe, tofauti na mfumo dume uliopo sasa wa mwanamke kushiriki kufuga lakini kutoshiriki kwenye kipato. Sababu ya pili ni kuwa na benki kubwa ya wanawake itakayowakopesha wanawake riba nafuu na masharti rafiki kwa mwanamke. Na mpaka sasa, ndugu mgeni rasmi, tayari kila mwanamke ana uwezo wa kukopa shilingi milioni 1 kwa muda usiozidi miezi 10. Ndugu mgeni rasmi, shughuli kuu ya umoja huu ni ufugaji wa ng'ombe wa maziwa. Katika maadhimisho ya kilele cha siku ya mwanamke duniani, tumefanikiwa kuwatembelea watoto wenye ulemavu na mahitaji maalum walioko katika kituo cha Katumbatu wilaya ya Rungwe na kuweza kutoa mahitaji mbalimbali katika kilele cha maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani ikiwemo sukari, mafuta ya kupaka, mchele, ndizi, sabuni, juisi na vitu vingine vingi vidogo vidogo. Pamoja na yaliyofanyika leo, yafuatayo ni baadhi ya mafanikio ya umoja wetu tulionao. Tumefanikiwa kumiliki hisa zetu kwenye kikundi chetu zisizopungua hisa 150 ambayo hisa moja ina thamani ya shilingi 50,000. Tumefanikiwa kuwa na mkopo wenye riba nafuu kutokana na hisa zetu wenyewe. Pia tumefanikiwa kuwa na mkopo wa juu kabisa shilingi milioni 1 kwa kila mwanakikundi, na wanakikundi tuko 42. Tunamiliki ng'ombe 100 wenye thamani ya shilingi milioni 200. Tumetambuliwa na serikali kwa kusajili kikundi chetu. Tumeshirikiana na wadau wakubwa ambao ni Asas Diary na Heifer International kwenye maendeleo ya kikundi chetu. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio hayo WAWARU tuliyoyapata kikundi cha WAWARU, lakini kuna changamoto ambazo tumekuwa tukikumbana nazo. Changamoto kubwa zaidi, mtaji kuwa mdogo. Ya pili, uhaba wa wataalamu wa mifugo katika taasisi yetu. Ya tatu, bei kubwa ya ng'ombe walio bora. Ya nne, tija kidogo kwa ng'ombe tunaowafuga. Ndugu mgeni rasmi, yafuatayo ni malengo ya umoja wetu wa WAWARU: kuwa na mtaji wa shilingi milioni 50 ifikapo Disemba 2025. Kuwa na mikopo mikubwa yenye riba nafuu kwa wanachama. Kutambulika na serikali na wadau wakubwa kwa wadogo. Kufuga kisasa kwa kuboresha mifugo yetu. Mwanamke kumiliki mifugo yake mwenyewe. Kuwa na masoko ya mazao ya mifugo ambayo ni pamoja na maziwa na mayai.
Kwa jina naitwa Rosi Filipo Mbogo, diwani viti maalum tarafa ya Tukuyu mjini. Siku ya mwanamke duniani ilianzishwa katika nchi za Kimarekani mwaka 1911 baada ya kuona kwamba wanawake wengi wanafanyiwa vitendo vya unyanyasaji hasa katika ajira na upewaji wa mishahara. Mwaka 1977 Umoja wa Mataifa uliweka azimio kwamba kila tarehe 8 mwezi wa 3 kufanyike maazimio ya kuwaenzi wale wanawake wenzetu huko Marekani waliofanyiwa ukatili. Sababu hasa ya kuyafanya maadhimisho haya yawepo ni kuwepo na tija ya ukaribu au jinsia wa baba na mama katika utendaji kazi na kuongeza kipato. Hii siku ya mwanamke, hakikisha kwamba mwanamke kazi zako unazofanya zifanane na mwanaume, hasa katika upande wa kuongeza kipato. Kwa hiyo tukisherekea, tujivune na kujisikia kwamba mimi ni mama ambaye Nazalisha, naongeza kipato ndani ya kifamilia. Kina mama safi. Kwa hiyo kuanzia leo hii tujifundishe kuongeza kipato. Tusitegemee kina baba, tusitegemee kuletewa kila kitu. Tuhangaike, tuanzie ngazi ya chini, fanya biashara ili kuongeza kipato, ili kuweka ujinsia sawa kati ya baba na mama katika kuleta maendeleo katika familia. Hiki kikundi na imani baada ya miaka 5 si wenzetu. Nyinyi kina mama hamtakuwa wenzetu tena. Mtakuwa ni kina mama ambao mnamiliki mitaji mikubwa ya bila mikopo. Kina mama safi. Baada ya miaka 5 tutakuwa tunaendesha mitaji bila mikopo. Ehe, ndio matarajio. Kwa hiyo kina mama tuhakikishe kwamba tunaongeza vipato, tunajikwamua, tunajitoa kwenye ule umaskini, tunajitoa kwenye ile hali ya kusema mimi ni ubavu wa baba. Wewe sio ubavu wa baba, ni ubavu wa baba kimaumbile, lakini katika kipato sio ubavu wa baba. Ni mama ambaye unatakiwa usimame wewe kama wewe. Ile tabia ya wanawake kulialia, kujisikia mnyonge, kujisikia unyanyasaji, unanyanyasika sana kwenye kipato cha baba kwa sababu hujishughulishi. Na biashara sio lazima iwe kubwa sana. Mmenielewa kina mama? Anza na kidogo kidogo kidogo, kile kitakuwa siku moja kitakuwa kikubwa, na mama utajivuna na utasimama kwamba mimi ni mama ambaye nilianza chini mpaka sasa hivi niko juu. Kina mama safi. Mmenielewa maana ya siku ya mwanamke duniani? Ehe, kuweka usawa wa kijinsia, kuongeza kipato. Maana kuna wamama wanatamani sana kufanya hiki kilichofanyika leo, lakini uwezo hawana. Sasa tukiwaalika hata kina mama watatu wakaona tunachokifanya, lakini wakapata na zawadi kutoka kwetu, tutakuwa tumechuma mema mengi. Kina mama safi. Hilo moja. La pili, kina mama jamani, majumbani tuna nguo kila fashion, kila mwaka, kila sikukuu. Nilikuwa naomba siku nyingine kama hii ya leo, njoo na nguo moja nzuri ambayo unaithamini, tuwape wale wamama wahitaji. Si tuko tayari kina mama? Ehe, maana anasema matendo ya huruma lazima uwe na maumivu. Kwa hiyo yale maumivu yako sasa, toa kitu kizuri. Sio tunasema tuje na nguo basi tunakuja na malikio, haitapendeza. Yule mhitaji wako anahitaji kitu kizuri, aikumbuke siku ya leo, akumbuke kina mama wa Kimo, kwamba nilikutana na kina mama wa Kimo wakanipa zawadi, zawadi ambayo naweza nikavaa kanisani, nikavaa misibani, nikavaa sehemu yoyote. So anapata zawadi ambayo akiiangalia hatamani kuiangalia, anatamani adekie, haitakuwa afya.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya baba yetu, ndugu yetu na mdau wetu mkubwa, ndugu yetu Asas, naomba nikukabidhi hiki kiasi ili uweze kumkabidhi mtunza hazina wetu ili ajue kwamba ndiyo mkono tulioshikwa na baba yetu na mlezi wetu ndugu Asas Danzi shilingi 500,000. Hizi hapa.
Wanawake wengi siku hizi hamjithamini wala hamjitambui. Nijiweke na mie pia, sababu ni binadamu, sijakamilika. Wanawake wengi hatujithamini wala hatujitambui. Mwanamke anayejithamini hawezi kulala na wanaume watatu. Mwanamke anayejithamini hawezi kumwacha mumewe ndani akaenda kuonesha tupu yake nje. Lakini huku unampa, unatoka huku unakuja unampa, hujarogwa shukrani. Mwanamke anayejithamini hachanganyi wanaume. Mwanamke anayejitambua. Mwanamke, tusikilizane kidogo hapo kina mama. Unapotoka nje ya nyumba, wewe ni mama wa mtu, wewe ni mke wa mtu, wewe ni mtoto wa fulani. Tumeelewana eh? Wewe ni kiongozi wa chama fulani. Kwa hiyo pale tunavotoka nyumbani, unavo step nje.
Ya geti lako, jithamini na ujitambue kwamba mimi ni mke, mimi ni mama, mimi ni mtoto wa mama yangu, hata kama ni marehemu. Marehemu anadhalilika. Tumeelewana? Kwa hiyo kila unachofanya pale ukitoka nje, put it in your mind, fikiria kwamba simdhalilishi mume wangu, simdhalilishi mama yangu, hata kama nimemfukia, simdhalilishi baba yangu, siwadhalilishi wanangu. Ila utakutana nje na wanawake hawana akili. Akitoka nje unasema hivi, huyu kaolewa kweli? Huyu ni mama kweli? Huyu ni nani? Usijibane, ila fikiria, ninachokifanya sidhalilishi familia yangu.
Tuwe marafiki wa watoto wetu majumbani mwetu. Tuwe marafiki wa nini? Watoto wetu. Dunia sasa hivi wapendwa imeharibika. Nafikiri mnashuhudia kabisa watoto wanabakwa na baba zao ndani. Watoto wetu wanabakwa na majirani. Sasa kwa sababu we baba, mama ni mkali, mtoto anashindwa kabisa jinsi ya kufesi wewe kuja kukwambia wewe. Unakuja kugundua mtoto ana miaka 6 ameshaingiliwa tayari kwenye mwili wake. Tujaribu sisi wazazi mtoto kumcheki hata pale anaporudi shuleni. Usione aibu. Nani wa kuangalizia mtoto kama sio wewe? Akikuangalizia jirani utasikia matangazo nje, si ndio wapendwa? Tuweke rafiki kwa watoto wetu, tuwapende. Mama asiyempenda mtoto wake ni anatenda dhambi wapendwa. Kumkagua mtoto wako sio sumu, ni halali yako. Nyakati zimeharibika wapendwa. Tulivyokuwa tunakuwa sisi tulikuwa tunaogopa hata wanaume. Lakini watoto wa sasa hivi, mtoto wa miaka 6 tayari ameshaingiliwa kimwili. Na kwa kuwa mama ni mkali, mtoto anabaki jinsi alivyo. Mimi nimeshuhudia sehemu nyingi na nimekamata watu wengi wapendwa. Mtoto anatembea tofauti, kumbe ameingiliwa jana. Mama hajui chochote. Tuwapende watoto wetu na tuwajali. Tukiwa karibu tutapata faida nyingi kwa watoto wetu.
Tunapomwongelea mjasiriamali, tunamwongelea mtu jasiri, mpambanaji, mpiganaji, mtafutaji, mbunifu, shujaa na mvumbuzi wa bidhaa mpya au ambaye anaweza kuiboresha iliyokuwepo akaifanya ikawa kitu kipya, ikaonekana katika muonekano mwingine kabisa wa tofauti. Nilikuwa na chupa ambayo tumezoea kuinunua. Mtu akiwa na 200 anajua anaenda kununua chumvi kwa shilingi 200, ipo ya 500 amekalili, ya 500 na ya 300 ile 200. Mtu anajua bila shilingi 100 yeye anakosa nini? Chumvi. Sasa unakuja wewe mama jasiri, mbunifu na shujaa, unaichukua chumvi ile ile ya 500 unaigawa kama hivi: 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900. Hii chumvi inauzwa shilingi 1000 kina mama. Ukiwa gengeni chumvi inapatikana kwa shilingi 1000. Hiyo ni kwa mjasiriamali tu. Sema mjasiriamali, hoye. Jitingishe mama, jitingishe. Hakuna mwanaume ambaye anaweza kufungua chumvi akaifanya hivi. Hayupo, never. Ni mwanamke jasiri peke yake. Sema najivunia kuwa mwanamke.